Okay. I think we'll pick up from where we had left. Very beautiful story here from Valary. Unajua Valary hapa, yeah, right now ameweza kutueleza story na bado we have some revelations ambazo zitakuwa zinatokea, but meanwhile she's telling us about the field now, jinsi ambavyo ameweza kuingia pale kwa tech computer. You know, when we say technology, it's something to do with computers, and that's exactly what Valary has been doing. Na pia as we continue, pia atakuwa akitueleza what she's been doing in this field. Remember we had last year, if I'm not wrong, not even last year, probably this year, early this year, we had an event where remember Valary had a hand in that.
Concentrated pale chini opposite Mateiko Supermarket, ukiingia hiyo route hivyo.
Yeah. Mateko. Ukiingia plot 10.
Yeah, plot 10.
Yeah.
So nikahamia pale, na wakati huo sasa nilikuwa naelekea Julai, na pale ndio nilikuwa nimeamua sasa nataka, because schools had started opening, kulikuwa na blended learning, online pale na physical classes ilikuwa inakuwa alternated.
Yeah.
So nikaamua let me go and look for an admission. So nikapata ile admission ya postgraduate diploma in education. Nikapursue hiyo course, nikakwambia 2022 nikaingia pale shule, nikakuwa mwalimu, nikafundisha computer studies the whole form 1 mpaka form 4.
Yeah. Yes. To form 4. Mwalimu wa kompyuta peke yake kwa shule. How was the experience anyway?
It was a very new experience because mi mwenyewe sikuwa nimefanya computer high school, na sija computer ilikuwa kitu mpya sana kwangu, so as a teaching area.
Yeah. Yeah. Na hujaanza teaching tena. Yeah. Yeah. Yeah, now you're going to teach the computer studies.
Yeah, but nilijikaza tu because nilisoma zile textbook, nika create notes, nikajikaza kama mwalimu mwingine yeyote mwenye anataka watoto wake wapite.
Yes.
So up to there sasa ikafika at some point sasa nikapata another calling kwa tech world tu, a different one sasa.
Yeah. Mm-hmm.
So kukakuwa na rafiki yangu mmoja pale akaniandikia message akaniambia, "Can you try apply for a master's course
Yes.
mahali fulani?" Na akanitumia link.
Mm.
So nika apply na nikatulia tulia tu nikiendelea kufunza sasa pale Mombasa. Na hapo sasa ndio nikaona ai, ni kama hii kitu inaenda, because nilireceive email back nikiwa bado shule pale.
Like just a random thing you are teaching pale at the school, your friend tells you, mwalimu wa computer, why don't you try this something in the same field?
Yeah, why don't you try this masters, because naona wewe ni mwalimu wa kompyuta.
Yes. Mm. Yes.
So nikajaribu, nikaekelea application yangu na nikatulia, nikaendelea na shughuli zangu za kawaida za kufundisha.
Yeah.
But after a while, like some few months down the line sasa, nikaona email feedback inarudi kwamba I'm required to do an online interview, something like an entrance examination sasa ya kunifanya niweze kuingia kwa hii master sasa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kwa the field now.
Yeah, pale nikajituma tu pia nikasema wacha ikue ikue.
Mm. Ni jaribu tu bila kuogopa.
Yeah, ikue ikue. So nikafanya ile interview ya entrance examination.
Yeah. Yeah.
Ile kufanya tu unasema wacha nifanye because after all iende isiende I don't lose anything.
Yes. You don't lose anything anyway. Yeah.
So nikafanya, then ikakaa tena after some months. Kwa hii in the meanwhile nilikuwa bado nafunza, I was a teacher.
Yeah. Teacher.
Yeah. So after a while ikaonekana kwamba inabidi niende sasa nifuatilie mambo ya entrance examination, nione results ilikuwaje ya masters.
The Yeah, master sasa, yeah. Yeah.
So ikawa kwamba nimefaulu kuipata sasa.
Wow.
Nimepita entrance examination.
Amazing. You can now go and take your masters.
Yeah, I'm now required to start the process of taking my masters and relocate even from Kenya, yeah, to another country.
Yeah. To go. Yeah. From Kenya. Yeah.
So ikakuwa inanisumbua because niko na candidates hapa.
Yes. Mwalimu, the only computer teacher.
The only teacher Na inafaa nizunguke sasa nitafute documents, the requirements za kwenda ya kutoka nje ya nchi sasa kupursue my master's degree.
Yeah. Documents again. The ya kutoka now outside to go and pursue. Yes.
But nikasema tu kama Mungu amesema wacha ikue, iende iende.
Yeah.
So nikakuwa nafunza, natoka kidogo shule, naenda kuprocess my passport, natoka tena kidogo, naenda kufuatilia 1 2 3, naenda Ministry of Education, Foreign Affairs pale, mpaka huko kwa embassy ya Czech Republic pale Nairobi.
Yeah. Yeah. Now where the place that you're supposed to go take your masters.
Yeah.
Yeah.
Okay, sasa before the masters, I just have my study confirmation with me, but I need other documents ya kuniwezesha sasa kufika mahali pale.
Before now. Yeah. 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 So you need to put the documents za kukuwezesha to go mali unaenda.
Yeah.
Wow, amazing. That one is the story of Val Mwalimu from Kapsokwony. Now tumefika Czech jameni. Such a humbling story. Na I strongly believe that someone somewhere is getting inspired, especially from this story. Still, kwa hii maneno ya tech, in the tech world, wapi ndio ulienda ukasema now me I'm going to naenda kuspecify on this in your masters now?
Sasa ile masters ile mi niliapply from the beginning that came with the link ilikuwa masters in informatics.
Yeah. Yes. Informatics.
Yeah, informatics ni IT with statistics pamoja.
Yeah. Yes.
So the ticks ya mwisho ni statistics.
Statistics.
Info pale ni IT.
Ni info IT sasa.
Yeah, so we come up with the word informatics.
Informatics.
Yeah, so sasa nikaanza kujua sasa kumbe naelekea pale kwa tech world sasa.
Kwa tech. Yeah, vizuri sasa. Acha hii yenye ulikuwa unafunza.
Yeah. Yeah, wacha hii yenye ilikuwa ya Microsoft Word, Excel na nini, but sasa ndio naingia sasa kwa programming nini nini, data science na hizo the wider field of IT as an area.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So nikamaliza kuprocess my documents pale Oktoba sasa.
Yeah.
Ndio mahali ilikuwa sasa inatakikana niondoke sasa Kenya.
From Kenya now to
Yeah, to transition sasa to abroad to start my studies pale.
yes.
So meanwhile niko nafundisha watoto wangu, niko na candidates.
Bado uko class, you're supposed to put the documents at order.
Yeah, I'm supposed to do everything together.
Mambo ni yeah. Yeah.
So pale wakati nilikuwa nimeassemble all the documents in place. So nikaamua sasa kuconfront principal wa shule, nikamwelezea kwamba unfortunately I have to leave.
Yes. Yes. Yeah.
So itabidi umetafuta mwalimu mwingine, yeah, mwenye atasaidia watoto wafike pale kwa examination.
Mwalimu mwingine, yes. Yeah. Yes.
So uzuri principal alinielewa na akaniachilia, akanirelease, nikaandika barua na tukatokana.
Yeah. Yes. Yeah.
So baada ya hapo ikawa sasa nimeanza safari ya kwenda kule.
Kwenda. Yeah.
So I went to do my interview at the Czech Embassy pale Nairobi, Lavington, inaitwa Tende Drive.
Yeah. Yeah.
So interview pale ilikuwa
Unajua watu wengi wameenda kuchapa hizi interview, Valary, ya kwenda pale nje.
pia
So maybe you explain to us how was your interview, ilikuwaje the experience, vitu watu wanaulizwa pale. Yeah.
Okay, interview ina vary from one embassy to another.
From what? No, yeah.
So for this case nitaongea kuhusu embassy ya Czech Republic.
Check. Yeah.
Embassy ya Czech Republic sana sana wanataka kujua what are you going to do there and why are you going, why Czech Republic?
Yeah. Going to do. Yes.
Why not? Because kama ni masomo unaweza apply pia kwa nchi ingine.
Any other country? Yeah. Anyway.
Why not Germany?
Ingine.
Why not Poland?
Yeah. US.
Why not Hungary?
Yeah. Yeah.
Why Czech Republic? So wanahitaji ueleze kwa undani why unataka kwenda hiyo nchi.
Yes.
Alafu pia watajaribu kuuliza unaelewa the geography, location ya Czech Republic iko wapi.
Yeah.
Watajaribu kukudigdig hapo kwa undani.
Yeah, kidogo one kama unaelewa.
Hii technology unaenda kufanya, do you have an idea of what it entails?
Yeah, now the tech background, yeah.
Na pia watataka kujua unarudi nchi yako ama unataka kwenda kubaki.
Ama unaenda kwenda. Yeah.
Halafu pia kuna hii mambo ya yenye wanasema unaenda nchi ingine ndio uende ingine.
Ndio, exactly. Like maybe watu wengine they use that one as a leeway of going to a country of the intention.
So you yeah, especially EU.
Yeah.
EU ni block kubwa.
Yeah.
So mtu anaona unataka kuingia Czech ndio uingie Germany ama Slovakia ama Hungary ama Austria.
Ndio ingie Germany, yeah. European Union, yeah. Yeah.
So maswali sana sana itakuwa ina oscillate around that place, the academic field, the population, General knowledge about the country, population, president ni nani wa hiyo nchi, hiyo nchi ilianza kivipi mpaka ikakuwa hivi.
Around there. Yeah. Yeah.
Watu wanajiuliza Czech Republic ni nchi iko wapi?
Like ni iko wapi? Like real questions yenye lazima inaweza kukupata offside if you've done hujafanya research.
Yeah, because yeah, exactly.
Yeah.
Hii ni nchi yenye ilianza 1990, so watu wanajiuliza hii nchi ilikuwa the former, historia inatuambia kwamba ilikuwa the former Czechoslovakia. So after the split of the two countries, that's when we had now Slovakia as a republic and then Czech as a republic.
Yeah. Countries like Slovakia, Republic. Czech as a republic. Yes. Wow.
Yeah, so hivyo ndio hii country ilikuja ikakua.
Yeah. So those are the questions that you had to answer pale kwa embassy maybe.
Yeah. So the most important thing ukienda kwa interview ya embassy, confidence.
Yeah. Yeah.
Confidence ni kitu ya maana pale. Pale unatoa macho, angalia hawa wazungu kabisa.
Inakuwa sawa. Yes.
Yeah, usijaribu kuonekana weak weak.
Kublink, usiblink hata kidogo.
Usiblink hata kidogo, angalia kabisa uone what are they asking na unajibu tu.
Yeah.
Don't fear, don't keep quiet. Body language pia ni muhimu pale.
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio some of the things you need to look into.
Thank you, Val ameweza kutuelezea. You've been able to tell us hata jinsi ambavyo maybe ulienda kukafika pale. So I think the next question ni venye now you went and did this informatics, but from in the same field nataka like you help us together with our viewers waweze kuelewa hii informatics, how does it help you, itasaidiaje where do you mostly inakuwa applied wapi, na maybe we have someone with the same interest anataka kuenda kufanya hata hizi informatics, ata apply wapi this knowledge and where, na where, for example, where are you supposed to even work?
Okay, mambo ya IT ama ICT as a field ni field kubwa, iko na mambo mingi ndani, labda tu ni mention a few. IT iko divided into around six distinct areas. Kwanza kuna mambo ya networking. Network ni hiyo movement of packages kama data kitambo itoke kwa the initial place mpaka ifike kwa the application. That is the network. Inapita through the layers of the network. So hapo unasomea sasa hiyo as a field. Secondly, naweza ongelea about software development. Software development ni mambo ya website. Kuna front end ya website, kuna back end, kuna full stack, kuna wale wanajenga website mbele na nyuma.
Yeah, from nyuma,
Yeah, so hiyo ni software development.
yeah.
Naweza mention pia security, kuna mambo ya cyber security, na ukiwa kwa ile field ya security iko pia criminals wa cyber na kuna physical criminal wenye wanakuwa tackled na technology.
Security, yes. Ona na technology.
Siku hizi ukienda pale kwa DCI hawatumii watchman kuangalia, so lazima utumie teknolojia ya kisasa kuangalia ule criminal mwenye anaingia ku pose a threat mahali fulani. Naweza sema pia kuna data science. Data science is a field whereby wanafanya mambo ya analysis ya data kutumia scientific approach. Kuna different analysis approaches, methodologies. Kuna regression analysis, kuna mingi. Sasa wakati unataka kuingia hapo kama area, unaangalia vitu kama hizo. Alafu kuna hii yenye imekuja siku hizi inaitwa IoT, inaitwa Internet of Things.
Yes. Yeah.
Internet of Things ni pale kuna embedded devices penye kuna automation. For example, kama umeingia kwa building, unapata lights zinajiwasha automatically with the movements, yeah, with your movement being detected, and then pale vitu zina automatically open.
Zinajiwasha, mlango inajifungua. Yeah. They happen.
That is
Zikikuona zina, yeah.
Internet of Things. Alafu pia naweza sema kuna mambo ya programming ya electronic devices, pale mambo ya wash machine, mambo ya dishwasher, mambo ya nini, zile zinakuwa programmed.
Devices. Yes, washing machines. Is
So kuna hao type of programmers na wanawork kwa ma industries. So unaona kwamba hii mambo ya IT ni kitu pana, na unapoendelea nayo inabidi you narrow down to an area.
To an area that you can now maybe specify or you become an expert
Yeah. You become an expert in a particular field.
in a particular field.
Yeah.
Yeah.
So Depending na vile passion yako itakuguide, resilience na vile roho yako itakuelekeza, utaamua ni wewe ni networker.
Yeah.
Na pia kwa hizi fields kuna the necessary certifications zenye zina accompany each area. So kuna watu wanasema, "Me, I want to go to networking," so you are required to do like packages za network.
Yeah.
Kuna yenye inaitwa Cisco Packet Tracer, kuna CCNA inajulikana.
Yeah.
So depending on the area yenye unataka kuingia, you can undertake a certification and become an expert in that field.
Yeah. In that field.
Yeah.
Valary, because of time, naona our time is moving very fast. Maybe there is someone mwenye anataka kuenda kupursue education outside here. What do you tell her? Maybe unajua umetueleza, a friend just gave you a link. Maybe from now your experience, watu wengi sana wanataka kutoka Kenya and especially for studies. What do you have to tell them?
Kwanza naweza sema inawezekana.
Yes.
Kwa sababu serikali yetu nyi mmeona vile inaenda.
Yes.
Tukiangalia mambo ya opportunities ya the young people ni very few, na pia ukiingia ndani iko na mambo mingi au you are not sure whether you will be even retained, whether you will be confirmed, nini nini.
Yeah. Yeah.
So kimimi naonelea kwamba kutoka nje ya nchi can be a better option, kwa sababu pale ukienda ukiwa young, unajua wakati uko na nguvu ni pale wakati umesha graduate maybe the first degree, ama wakati ungali ungali na ile moto ya masomo, hapo ndio the best time ya kutoka nje ya nchi.
Yeah. Yeah. Yeah, when you still, yes. Yeah.
So ile kitu naweza ambia mtu anataka kutoka, number one, jua unataka kwenda wapi. Unataka kwenda Czech Republic, unataka kwenda Australia, unataka kwenda US, Canada. Get the right information. Uliza watu wako pale kwa ile nchi, what are the requirements ama what are the steps I need to take to get there.
Yeah.
So inaweza kuwa through school. Kuna watu wanaenda through school like the way I went to Czech Republic.
Event, yeah.
Kuna watu wanaenda kama asylums, refugees.
Seeking asylum, yeah.
Yeah, wanaseek asylum na wanaenda. Kuna wengine wanaenda na work permit direct from here, una apply job na unaenda.
Yeah.
Alafu kuna wenye wanaenda kama couples, tuseme uko na mtu huko ameamua kukuoa, so unaamua atanipea documents then nitaenda huko hivyo in that way.
Yeah.
So the most important thing is to do research about that country. Ujue kabisa how will I start, which will be my entry point. Kama ni shule, I need to get the study confirmation and all that, the documents that support teaching.
Yeah.
So ukishapata ndio unaweza panga sasa from there kwamba nataka niende hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow, amazing. I believe najua 40 minutes was not enough for us, but before we really come to an end of this, Valary, and I really hope next time, hata kama itakuwa virtual, we will still need to have an interview with you ni because of just time. Lakini I've seen you actively participating in a community empowerment. Just recently, we saw very many girls were able, were privileged and they were empowered in the upper part of Cheptonon, which should be Kaimgul, and amongst many things that I believe you are doing. Now, what is the motivating you now, Valary? You see, tumeona wasichana wakipewa pads, tumeona wasichana wakilipiwa school fees. We've seen very many girls wakipata chance through you. What is the motivation behind this, Valary?
Okay, ikikuja kwa mambo ya girl child, I believe everybody is a leader in their own capacity.
Yeah. Yes. Yes.
Kwamba kila mtu ana nafasi ya kuparticipate in one way or the other kusaidia community yetu, because hata ukienda pale mbele peke yako bado na uache huku nyuma, bado itakuwa ni mzigo.
Yeah.
So when I look at Bungoma County at large, tunaona kwamba statistics ya early pregnancy iko Mount Elgon na hotspot yetu tunaijua ni Kopsiro sub county.
Yeah. Absolutely.
So it's the responsibility.
In fact, just as you continue, just recently, I've seen a report whereby over 12 girls in Bungoma County have been confirmed to be pregnant and wanafunzi. So your findings are very true. Yeah.
Yeah, so tukiangalia hizo numbers hatuwezi tuka ignore because numbers mean something to us.
Yeah.
And tukiangalia vizuri sana, hata tukinyamaza aje, bado itatuhaunt. So kila mtu ako na nafasi, and I want to encourage anybody out there mwenye anataka kusupport hawa wasichana. They need mentors, they need people to talk to them, they need all the support possible yenye wanaweza pata, ili at least hata kama hatuta achieve 100%, tuta achieve a percentage.
Yeah, somewhere to some percentage.
Yeah, so kimimi nilionelea kwamba kwa sababu nilikuwa nimepata report kwamba there is a lot of absenteeism pale St.
Yeah.
Jude Kaimugul Secondary, na ikawa kwamba ni kitu ya kusumbua sana, so nikaona ni vyema tuingilie kati.
Yes.
So nikatafuta pale donors sasa kule Czech Republic, nikatembea kwa marafiki zangu nikawaambia niko na shule hapa yenye imelemewa na absenteeism na wengi wao ni wasichana, so tunaweza fanya nini, mnisaidie mimi tupeleke initiative.
Yeah.
So kwa bahati mzuri nikapata donors na tuliweza kuifanya ile project vilivyo, kwa sababu mi mwenyewe nilikuwa pale project executor, implementer, hata kama nilikuwa mbali, lakini nilihakikisha we had approximately 1000 sanitary towels pale.
Yeah. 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 It was over 1,000 by the it was over because I covered that.
Yeah, over 1,000.
Yeah.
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 Over 1000 sanitary towels pale Kaimugul Secondary. So to me that is an achievement, na twatarajia watu wengine labda mwaka ujao mtatujoin tuweze kusupport hawa wasichana wasonge mbele.
Yeah.
Yeah.
Wow, amazing. Among the things that Valary has been doing, she's been empowering the community in that. Because of time, Valary, maybe just a piece of advice to girls ambao wametoka hapo Mount Elgon like you as we come to an end of this.
Yeah, so naweza sema si wasichana peke yake, wacha ni address kila mtu because watu wamesema girl child na boy child ako wapi?
Yeah, everyone, yeah, thank you. Sana. Na boy child ameachwa wapi?
Boy child amewachwa nyuma.
Thank you for that. At least you have recognized.
Hata tukisomesha wasichana na boy child wako wapi?
Yeah.
So mi naweza sema kwa kusummarize kila kitu, where you stand in your youth will determine where you will sit in your old age. So let us not stumble to the table of honor. Let everybody prepare for the table of honor.
Yeah.
So ni bidii kwa kila kitu. Ile shughuli unafanya, ile hustle unaweka bidii, resilience ili will count.